Sitaki kuyatolea majawabu leo, lakini nataka niseme kwamba katika kufuzu kwa timu hii, familia inayotoka mimi ya Suluhu ina mchango wake. Kuna sijui ofisa, sijui mwalimu, sijui ni mwiteje, sijui hata cheo chake, anaitwa Msimu Suluhu, yuko huko. Hebu Msimu asimame, hebu aje huko amuone. Huyu sijui ni kocha, sijui ni trainer, sijui ni nani, mimi sijui. Team manager. Huyu ni mdogo wangu kabisa. Simama hapo hapo. Haya, watizame huko. Kwa hiyo haya, nenda kakae. Kwa na sisi bwana familia tuna mchango wetu kwenye kufuzu. Nataka niwaambie alivyoanza ule kijana, huo msichana kucheza mipira, tuliweka kikao cha familia tukasema sasa huyu anachanganyikiwa. Na tukawa tunamwambia huyu unakwenda kufanyaje huko? Lakini mwenyewe passion yake iko hapo kuliko hata shule. Akasema mimi ni hapa. Mwisho tukashindwa, tukamwambia mwacheni aendelee jamani. Sasa amefikia hatua hiyo, nashukuru sana. Mwisho kabisa niwatakie kila laheri wana michezo wote katika maandalizi yenu ya michuano ya makombe ya kimataifa, kombe la dunia kwa washiriki wetu wa Serengeti Girls na Tembo Warriors, wanamichezo wote, wanamichezo wetu kule Jumuiya ya Madola na Yanga na Simba katika mashindano ya bara la Afrika. Nawatakia wote mafanikio mema. Na baada ya shughuli hii tumetayarisha viubwabwa kidogo hapa, ikiwa njia ya kupongezana. Ila leo mama yenu nimefunga. Si mnajua tuko kwenye msimu wa kufunga. Kwa hiyo naomba mniruhusu mimi niwaache, jimwageni, kuleni, kunyweni, mimi mniruhusu niende. Na baada ya kusema hayo niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Mungu aibariki Afrika. Mungu abariki watoto wetu wa Serengeti Girls. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.